Kitu kimoja ambacho nimekuja kujifunza kwamba maamuzi yako unayofanya leo ni matokeo yako ya kesho. Kuna wimbo ameimba Bahati Bukuku kwamba maamuzi yako ni matokeo ya kesho. Na kama Mkristo unachotakiwa kujua kwamba Mungu anakuruhusu kufanya maamuzi. Biblia ndio maana inatuambia mkikubali na kutii. Inakwambia if you are willing and obedient. Unaelewa kwamba mtu ukikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo kama unaweza kufanya maamuzi mazuri ambayo yatakupelekea wewe kwenye utii, utakula mema ya nchi. Lakini kama unafanya maamuzi mabaya ambayo hayana utii, utapata na mabaya katika nchi. Naona? Kwa hiyo maamuzi yako kama Mkristo yanaweza kukupeleka sehemu nzuri au sehemu mbaya. Ukiangalia kwenye kitabu cha Waamuzi, leo nilikuwa nasoma kitabu cha Waamuzi asubuhi na mapema, nilisema hapa. Tunamwona mtu kama Gideon. Gideon alivyofariki aliacha watoto 70 na mtoto mmoja wa Suria alikuwa anaitwa Abimelech. Alivyofariki hakukuwa na mwamuzi kwa Israel. Kwa hiyo Abimelech mtoto wa Suria akawaambia ndugu zake, kwa sababu akawaambia ndugu zake kwamba mimi ni ndugu zenu. Akawafuata wana wa Israel ambao walikuwa wako ni Shekemu. Akawaambia mimi ni ndugu yenu. Unajua, kwa hiyo mtakubali mtawaliwa na watu wengine kuliko kutawaliwa na mimi. Kweli wakaona ni sawa, huyu ni mfupa wetu, ni damu yetu, unaelewa? Tuseme kama mimi ni Mnyakyusa, akatokea mtu ambaye ni Mnyakyusa akaniambia mimi ni ndugu yako. Ni kweli ni ndugu yangu, kwa sababu sisi ni kabila moja, ni ndugu yangu. Hata kama hatushei ukoo, hatushei familia, lakini sisi ni ndugu, kwa sababu kuna kitu ambacho kinatuconnect pamoja, ambayo inaweza kawa ni lugha yetu, tamaduni zetu na jinsi ambavyo tulivyo. Kwa hiyo na wao wakakubali kwamba kweli ni ndugu yao. Wakachukua fedha na dhahabu wakampa Abimelech ambazo walikuwa wanawekea kwenye miungu, maana walianza kuabudu tena miungu. Wakampa Abimelech zile fedha ambazo Abimelech alizozipata, akaenda akawaua ndugu zake 70, akawaua ndugu zake 69. Mmoja alikuwa amejificha, alikuwa anaitwa Yotham, mdogo kabisa. Kwa hiyo akawaua hao ili yeye atawale. Kwa nini? Kwa sababu wana wa Israeli ndivyo ambavyo walikuwa wameamua kwamba Abimelech, oh, I'm sorry, kwamba Abimelech awe nani? Awe mwamuzi juu yao. Kwa hiyo maamuzi yao waliokuwa wameyafanya, je, yaliwapa manufaa au hayakuwapa manufaa? Hayakuwapa manufaa. Kwa nini? Kwa sababu baada ya Abimelech kuja kuwa mwamuzi wa Israel, alitenda matendo mabaya. Aliwaua wana wa Israel, wengine aliwachoma moto, wengine aliwaua hivi hivi, wengine aliwavamia. Walipitia mateso makubwa sana kutokana na kile kitu ambacho walikuwa wamekiamua. Kwa hiyo yule mtoto mmoja aliyekuwa amebaki akiitwa Yotham akawaambia wana wa Israeli kwamba kwa nini mnakubali mti mzeituni wa mwituni uwatawale? Hawakumsikiza kabisa, waliona Abimelech ndio mtu anayefaa. Lakini matendo aliyokuja kuyafanya Abimelech yaliwaumiza wao. Kwa hiyo kilichowaumiza sio Abimelech, ni maamuzi yao. Unaona, ni maamuzi yao wao wenyewe, kwa sababu walifanya maamuzi bila kumshirikisha Mungu, bila kumwambia Mungu. Na baada ya kusoma hapo nikaona kabisa kwamba kumbe Wakristo wengi ndivyo tunavyokuwa. Tunaamua vitu kulingana na hisia, tunaamua mambo kulingana na hisia. Leo hii kuna watu ambao mmeenda kwenye kazi ambazo hamjaitwa, ila kwa sababu hisia zenu zimeona kabisa kwamba ninahitaji kazi, umeenda hapo. Je, maamuzi uliyoyafanya uko tayari kupokea matokeo yake? Kuna mtu leo hii ambaye umeenda umeolewa na mtu kwa sababu umefanya maamuzi ndani ya moyo wako, unaona kabisa kwamba huyu mtu ananiuzi. Je, ulimshirikisha Mungu? Swala ni hapana. Kwa hiyo uko tayari kupokea hayo matokeo? Jiulize hilo swali. Na hii ikanikumbusha pia habari ya mwana mpotevu, kwamba mwana mpotevu kuondoka nyumbani kwao, kusoma kwenye Luka 15, yalikuwa ni maamuzi yake, kwamba aliamua. Biblia inasema kwamba akamwambia babake, nipe sehemu yangu ya mali. Kwa hiyo alifanya maamuzi kwamba naomba sehemu yangu ya mali, nitaenda huko, sitaki kukaa tena hapa. Na babake akamruhusu aende. Naelewa? Kwa hiyo nikajifunza kwamba kumbe Mungu tunayemwabudu ni Mungu ambaye anatupa nafasi ya kufanya maamuzi. Lakini sasa unaweza ukafanya maamuzi ukiwa na Mungu au ukiwa na miungu. Mungu anakupa choices. Yaani Mungu ni Mungu ambaye anaheshimu sana maamuzi yetu. Na kuna muda anaweza asiheshimu pia maamuzi yetu. Akiamua kuliingilia jambo lake kati, analiingilia kama alivyoingia kwa Paulo. Lakini most of the time ni Mungu ambaye anaturuhusu sisi tufanye maamuzi. Na ndio maana ukiona hata kwenye Biblia nimekwambia Abimelech kwamba alivyokuwa amechaguliwa kuwa mwamuzi, Mungu hakuwakatisha wana wa Israeli kwamba msim nini Abimelech. Aliwaacha kwa sababu ndicho ambacho walichokuwa wamekitaka. Biblia inasema walipokataa kuwa na Mungu, Mungu naye aliwaacha wafuate nini? Wafuate tamaa zao na akili zao, kwamba wafuate maamuzi yao. Sasa kama mimi na wewe kijana mwenzangu tujiulize leo hii, ni maamuzi mangapi ambayo tumeyafanya bila Kristo? Na je, katika hayo maamuzi tumewahi kuchukua wajibu? Leo hii tunamlaumu Mungu, Mungu kwa nini umeruhusu mimi ni hapa nilipo nateseka? Lakini tukienda mbele tukirudi nyuma, Mungu anakuuliza, ulivyokuwa unaenda hiyo sehemu uliniambia? Hapana. Ulivyokuwa unakutana na hao watu uliniambia? Hapana. Ila kwa sababu umekutana na matokeo mabaya ndio maana unanilaumu mimi. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi ya kiburi ya kuona kwamba tunaweza bila Mungu inatuletea mauti katika sehemu nyingi sana za maisha yetu. Wana wa Israeli wengi walikufa, walipata mauti kwa sababu ya maamuzi ambao waliamua bila Mungu. Uone hata kwenye kipindi kusoma kitabu cha Samuel pia, kipindi ambacho Samuel ni mwamuzi wao, unaona. Wanamwambia Samuel kwamba tunataka mfalme kama watu wengine. Hayo ni maamuzi yao, lakini hawamuulizi Mungu, je, Mungu unaweza ukatupa mfalme? Je, tunaweza tukaomba mfalme? Kwa sababu Mungu anasema niulizeni mimi. Kwa hiyo unaweza ukaenda mbele za Mungu kumuuliza Mungu, jambo hili mimi naona liko hivi. Je, wewe unalionaje? Jambo langu nimelileta mezani, Mungu wewe unalionaje? Kwa sababu Mungu anakuambia leta hoja zako zenye nguvu. Ukisoma kwenye Isaya 41 mstari wa 21 anasema toa hoja zako zenye nguvu. Kwa hiyo Mungu kumbe anasikiliza hoja zetu. Sasa tujiulize, ni hoja ngapi ambazo tumezipeleka mbele za Mungu ambazo tunaziishi leo hii? Kwa hiyo maamuzi ambayo unayaamua leo hii, hakikisha unamshirikisha Mungu. Hakikisha unamwambia Mungu. Hakikisha unatembea na Mungu, kwa sababu matokeo ya kwenye kila jambo ambalo unaamua kuna matokeo yake. Sasa ujiulize wewe kama binti, je, uko tayari kupokea matokeo ya namna hiyo? Kwa sababu unaweza kuwa unasema tu kwamba unajua mimi nimeona nimeomba Mungu muda mrefu, nimeamua tu kufanya jambo. Mungu anaangalia maamuzi yako. Mungu anaangalia maamuzi yako kama umemshirikisha Mungu. Kama hujamshirikisha Mungu, maamuzi yako yatakutesa. Na ndio maana tunamwona mwanampotevu kwamba alivyokuwa anafanya maamuzi hakumshirikisha baba yake, alijiamulia yeye mwenyewe na baba yake akamruhusu aende afuate njia yake, na baadaye akakutana na mambo mabaya. Sasa wewe na wewe ujiulize leo hii maamuzi unayotaka kuchukua, pengine unataka kuanzisha sijui shule, pengine ujenge nyumba, pengine uolewe, pengine labda sijui unataka uanzishe sijui kiwanda gani. Jiulize hayo maamuzi unavyofanya, umemshirikisha Mungu juu ya eneo unalotaka kwenda? Umemwambia Mungu? Kama hujamwambia Mungu, ni muda wako wa kurudi kwa Mungu. Usiamue jambo bila kumshirikisha Mungu. Usiende bila Mungu. Usitembee bila Mungu. Wana wa Israeli walikufa sana sana kwa sababu waliamua kutembea bila Mungu. Waliamua kuamua jambo lao bila Mungu. Waliruhusu hisia zao ziwaongoze na si Mungu. Kwa hiyo maamuzi yako ni matokeo ya kesho. Yasije yakakuta mambo aliyomkuta Tundu aliyosema Bahati Bukuku, kwamba Tundu alikuwa akimwomba Mungu muda wote juu ya mtoto, lakini baadaye Tundu akaona bora aende kwa mganga. Na alichokiamua Tundu, hebu just imagine kwamba miaka yako yote, miezi 9 uliobeba mtoto tumboni, kumbe umebeba joka. Hivi unaweza ukabeba mtoto tena? Unaweza ukazaa tena? Hauwezi. Na wewe mwanaume unafikiri anaweza akakubali kuwa na wewe tena? Inahitaji courage ya hali ya juu. Kwa kwenye chochote ambacho tunakiamua leo hii, hebu tumshirikishe Mungu. Tusio tu watu wa kujiangalia. Nenda, Mungu ni mpole, anatupenda, anatujali. Mwambie Baba, kuna jambo langu hili hapa, labda mimi nataka niende sehemu fulani kufanya kazi. Je, wewe unaonaje? Anaweza kukwambia mwanangu, mimi naona hii sehemu ni nzuri, lakini kwako wewe unaweza kukaa hapa ukawa unapoteza tu muda. Kwa nini tusifikirie pale? Unaona? Mungu ni Mungu mzuri. Watu wa zamani walimuelewa sana Mungu. Ndio maana unaona Yoshua anasimamisha jua. Anatoa ushauri kwamba Mungu, kwa nini jua lisimame, tuipige hii vita mpaka iishe? Anajua kwamba Mungu ni Mungu ambaye anasikiliza. Kwa kama maamuzi yale ni mazuri, Mungu ataenda nayo. Kama ni mabaya, Mungu atamkataza. Mungu anamwambia endelea na jambo lako. Kwa na sisi tujifunze kuwa hivyo. Nafikiri itatusaidia sana kama vijana kuto kuingia kwenye matatizo mengi, kuto kuingia kwenye shida nyingi sana. Kwa sababu kama tunamshirikisha Mungu inakuwa ni rahisi kujua wapi tunakokwenda. Lakini kama tunafanya mambo kwa hisia zetu ni tatizo kubwa sana. Jina langu naitwa Tabitha, nawapenda sana. Mungu awabariki, awalinde na awatunze sana sana sana. Nyinyi ni watu wa thamani mbele za Mungu, na ndio maana Mungu anawakumbusha kila nyakati, anawaambia kila nyakati. Bye, see you next time.